Halo, karibu katika channel hii na nikushukuru wewe ambaye umekuwa unaendelea kuifuatilia channel hii. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kucomment. Kila comment inayokuja mimi wanapokea. Leo ninakuletea jambo jingine ambalo napenda tuendelee kujifunza kupitia channel hii. Jina langu naitwa Daniel Mwankemwa, ninajua wengi mnanifahamu, na nimekuwa nikiendelea kufafanua yale ambayo wengine wanaona hayawezekani. Kwa hiyo ninawaalika wanatheolojia, wataalamu mbalimbali wa Biblia na hata wa Qur'ani pia katika zile mada ambazo ninakuwa nazitoa. Na naomba nikueleze kwamba kabla sijatoa mada, huwa kwanza nakaa chini, ninatafakari na kushirikisha watu wengine kabla ya kufika mahali pa kuitoa na kuileta kwa jamii kama hivi unavyoiona leo. Leo nina mada moja nyingine nyeti kidogo. Mada hiyo inahusiana na kukanusha. Ninakanusha madai ya watu wengi hususan Waislamu wanaodai kwamba mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatokana na kizazi cha Ishmael. Watu wengi wamekuwa wanajiuliza maswali, wakati mwingine wamekuwa wanajiuliza maswali kwamba Waarabu ni uzao wa Ishmael, na wengine wanaandika hivyo hata kwenye vitabu kwamba Waarabu ni uzao wa Ishmael na kwa sababu hiyo Ishmael alikuwa Muislamu. Taarifa hizi mimi kwa utafiti wangu ambao ninaweza kwenda kutetea mahali popote, nasema sio sahihi. Na sio sahihi hapa, nataka kutoa ushahidi. Sitagusa kitabu chochote cha Kikristo kwa maana Biblia. Nitagusa Qur'ani na vitabu vinavyoaminika vyenye mamlaka, authority books vya Kiislamu katika kueleza hili. Wale wasiojua ni kwamba Muhammad ni Mwarabu anayetoka katika kabila la Makureshi. Kabila la Makureshi liko Saudi Arabia. Na ukisoma Biblia katika kitabu cha Wagalatia ile sura ya kwanza mstari wa 17, unaona Biblia inasema, Mtume Paulo anasema, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni kisha nikarudi Dameski. Maelezo hayo Mtume Paulo alikuwa anayaeleza ni kabla ya mwaka 67 ambao yeye ndio alikuwa ameuawa kwenye mikahawa mitatu kule Rumi. Kwa hiyo manake ndani ya kipindi cha miaka kuanzia 33 mpaka kuja kufika miaka 67 baada ya Mtume Paulo kuongoka na kufanya kazi ya kueneza Injili akiwa mishonari mkuu, akafika mpaka Uarabuni akawahubiria Waarabu kule. Hiyo ilikuwa hata kabla mtume wa Waislamu Muhammad kuzaliwa, wala kabla Uislamu haupo, wala Qur'ani haipo. Na kwa nini Mtume Paulo alienda huko? Alienda huko kwa sababu Biblia katika Wagalatia ile sura ya pili mstari wa 6 mpaka wa 8 anasema kwamba Paulo alipewa injili ya wasiotahiriwa kama vile Petro alivyopewa injili ya waliotahiriwa. Ndio maana yeye Paulo kwa sababu alipewa injili ya wasiotahiriwa, alijua kabisa kwamba jamii ya Waarabu haitahiriwi kwa maana ya kutimiza agano la Ibrahimu ambalo Mungu alikuwa ameliahidi ndani ya Biblia. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 17 ule mstari wa 9 mpaka wa 13, kwamba kila mtoto wa kiume wa uzao wa Ibrahimu atatahiriwa siku ya 8. Sasa kwa Mtume Paulo yeye alitahiriwa siku ya 8, ukisoma kwenye kitabu cha Wafilipi ile sura ya 3 kuanzia mstari wa 3 na kuendelea. Kwa hiyo yeye alitimiza. Sasa alienda kwa wasiotahiriwa ambako ni wapi? Ndio maana katika Wagalatia ile sura ya kwanza mstari wa 17 Mtume Paulo alikwenda Uarabuni na alihubiri huko hata kabla mtume wa Waislamu Muhammad hajazaliwa, wala kabla Qur'ani haipo, wala kabla Uislamu haupo. Injili tayari ilishafika Uarabuni. Baadaye akaja madai baada ya Muhammad kuja kuzaliwa. Muhammad amezaliwa tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka wa 570 baada ya Kristo. Kwa hiyo na amezaliwa kutoka kabila la Makureshi wa Kiarabu. Kwa hiyo yakatoka madai kwamba Muhammad ni kizazi cha Ishmael. Na hata wengine waliandika vitabu wakisema kwamba dini ya Kikristo, dini ya Kiislamu na dini ya Kiyahudi, hizi zote zinaitwa dini za Kiibrahimu. Kisa kwa sababu eti zinamtaja Ibrahimu. Lakini ukifuatilia ndani kabisa unaona hapana, kuna eneo moja Ibrahimu hasemwi sawasawa. Nalo ni hili la Ibrahimu, huyu mtoto wa Tera ambaye ametajwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura 11 mstari wa 26 na 27 kwamba ndio aliyemzaa Ibrahimu, yaani ndio ambaye Ibrahimu huyo ndio kutokana na ukoo huo na Muhammad ndio kaja kuzaliwa. Ninakanusha jambo hilo kwa mamlaka ya neno la Mungu. Naomba nieleze jambo hapa. Nina vitabu na ndio ambavyo nimekwambia nitatamani kuja kuvitumia. Kitabu cha kwanza, nina kitabu hapa ambayo hii ni Qur'an. Hii ni Qur'an. Hii hapa ni Qur'ani takatifu. Kitabu hiki ndio kinachoongoza imani ya Kiislamu. Kwa hiyo nitakitumia katika kuieleza hoja hii. Lakini pia nitakitumia hiki kitabu. Kitabu hiki kinaitwa Ar-Rahiq Al-Maktum, yani kinywaji kilichohifadhiwa, The Sealed Nectar. Kitabu hiki maelezo yake anasema ni tafsiri ya Kiswahili, kimechapishwa na Afro Plus Industry Limited. Kitabu hiki kimepewa ushindi wa kwanza na Rabita katika mashindano ya dunia ya uandishi wa sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyofanyika Maka Mukarrama mwaka 1979. Sira yani manake ni maisha ya Muhammad ambayo yanajumuisha kuzaliwa kwake, mambo ya ukoo na kila kitu, na kwamba ametokea wapi. Kwa hiyo sasa katika kufanya haya nitavirejea hivi vitabu tusikilize vinatueleza nini. Katika kutueleza tutajua kwamba je, hili tunalolisema la kumhusu Muhammad, je, ni sahihi? Kwa hiyo vilikusanywa vitabu mbalimbali, vitabu ambavyo vilipelekwa katika mashindano ya kwamba kuonyesha kwamba je, ni kitabu gani ambacho kimeshinda kueleza kwa usahihi haya ambayo ninaenda kueleza kuhusiana na ukoo wa Muhammad. Katika kitabu hiki ukurasa wa 3 kinasema kuna Waarabu wa aina mbili. Kuna Waarabu walioangamia na Waarabu wa asili. Anasema hao ni Waarabu yani Waarabu walioangamia sehemu ya kwanza. Hao ni Waarabu wa zamani ambao haijawezekana kupata habari za kutosha kuhusu historia yao. Kwa mfano Adi, Thamudi, Tasam, Jadis, Imrak na wengineo. Ya pili ni Waarabu wa asili. Hawa ni Waarabu waliotokana na uzao wa Yarubi bini Yashjuji bini Kahatani na wanaitwa Waarabu wa Kahatani. Kuna kundi la tatu linaitwa Waarabu waliostaarabika. Hawa ni Waarabu wanaotokana na uzao wa Ishmaeli na wanaitwa Waarabu wa Adnani. Sasa hapa anasema kuna Waarabu wanaotokana na Ishmaeli, hawa wanaitwa wa Adnani. Kwa hiyo kumbe kuna Waarabu, maana unaposema Mwarabu unamaanisha mtu wa jangwani. Sasa kama Waarabu wanakaa wako huko maporini, je, huko Muhammad anaendaje kuingizwa kwenye historia ya Ishmael na Uislamu? Ninataka nisome kitabu hiki, ninasoma ukurasa wa 45, ukurasa wa 46. Inasema hivi: kabla ya Uislamu, watu wa jahilia walioshikilia ushirikina huu bado waliendelea kufuata baadhi ya mila za Ibrahimu. Hawakuwa wameiacha dini yote. Mifano halisi ni jinsi walivyoendelea kuitunza Al-Kaaba, kuizunguka, kuhiji, kufanya umra, kusimama Arafa na Muzdalifa na kuchinja ngamia. Waliyafanya hayo, isipokuwa walizusha katika hayo mambo mengi. Katika hayo ni pamoja na kule kusema kwa Makureshi kuwa wao walikuwa ni watoto wa Ibrahimu. Hey, ndugu yangu, kitabu hiki ambacho ndio kimeshika nafasi ya kwanza katika kueleza sira za Kiislamu, yani maisha ya Muhammad mtume wa Waislamu, ambaye yeye anatoka kabila la Makureshi. Kumbe wanapomueleza Muhammad na kwenda kumuhusisha na kabila yani kumuhusisha na Ibrahimu kupitia kwa Ishmaeli, hawa wachunguzi waliofanya utafiti wa kitabu hiki mpaka kikashika nafasi ya kwanza wanasema huo ni uzushi. Kwa hiyo kama ni uzushi, wewe ambaye unadaiwa kwamba umepokea imani ambayo eti imetoka kwa Ibrahimu imepitia kwa Ishmaeli, alafu leo ukadai kwamba eti imefika kwa mtume wako Muhammad, umepewa taarifa za uzushi. Sio mimi, ni maneno yake kitabu Ar-Rahiq Al-Maktum.
Je, kama hiki kitabu kimesema hivi, Qur'ani ambayo ndio mwongozo wa Waislamu unasemaje? Naomba na yenyewe nirejee hapa. Hapa ninarejea Qur'ani sura ya 29 na aya 27. Hii sura inaitwa Suratul Ankabut, yani sura ya buibui. Sura ya 29 nasoma aya 27. Inasema hivi: na tulimpa kumzaa Nabii Isihaka na kumjukuu Nabii Yakobo, na tukauweka katika kizazi chake unabii na kupata kitabu, na tukampa ujira wake katika dunia, naye katika ahera kwa yakini atakuwa miongoni mwa watu wema. Naenda taratibu na aya hii. Aya hii inamuongelea Ibrahimu kwamba na tulimpa kumzaa Nabii Isihaka. Isihaka amezaliwa na Ibrahimu, wote hiyo tunajua. Anasema na kumjukuu Nabii Yakobo, kwamba Isihaka ndio aliyemzaa Yakobo. Kwa hiyo Yakobo ni mjukuu wa Ibrahimu kupitia mtoto wake Isaka. Anasema na tukauweka katika kizazi chake unabii na kupata kitabu. Kizazi cha nani? Kizazi cha Ibrahimu kupitia Isaka kwenda kwa Yakobo. Huko ndiko kwanza unapata kitabu cha Mwenyezi Mungu, yani mafunuo ya Mwenyezi Mungu, na ya pili unabii. Kwa hiyo unabii hauwezi ukaenda nje ya mfumo huo, kwamba umetoka kwa Ibrahimu, umekuja kwa Isaka na kwenda mpaka kwa Yakobo. Hapa je, Muhammad mtume wa Waislamu anatokana na kizazi hiki? Jibu ni kwamba hapana. Je, anatokana na kizazi cha Ibrahimu kwenda kwa Isaka kwenda kwa Yakobo? Jibu ni kwamba hapana. Kama jibu ni hapana, tayari anatupwa nje, sio nabii. Na kama ataendelea kujiita nabii na mtume, anaangukia kwenye kundi la manabii wa uongo, kwa mujibu wa vitabu hivi, sio kwa mujibu wa maneno yangu wala chuki. Sina chuki hapa, mimi najaribu tu kuelewesha. Na ndio maana hiki kitabu sasa cha Ar-Rahiq al-Maktum kinawakanusha wale wote wanaojaribu kuichukua historia ambayo ipo na ambayo ni sahihi na imechunguzwa na wataalamu na kuonyesha kwamba Makureshi ambao ndio kabila la Muhammad mtume wa Waislamu, wanapojinasibisha kwamba na wao wanatokana na Ibrahimu huyu wa Tera, anasema huo ni uzushi. Ninaogopa sana mimi kwamba ninakaa kwenye imani ambayo muda wote kumbe ni ya uzushi. Ninaogopa sana. Lakini ninafurahi kwamba ndani ya Qur'ani sura ya 10 aya 94 imemwambia Muislamu fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Yaani waulize wale wanaojua ikiwa ninyi hamjui. Ni kweli Waislamu mkibaki wenyewe na hivi vitabu bila kusoma na kufahamishwa, mnafikiri hayo mnayoelezwa mdomoni mnafikiri ni ya kweli. Lakini Qur'ani imesema waulize wanaojua. Wanaojua tupo, Wayahudi na Wakristo, na bado tunasoma vitabu vyenu. Sasa hapa ndipo ambapo utakuja kujua kabisa kwamba okay, kumbe kweli hili ni tatizo. Na ndio maana hata katika Biblia kitabu kile cha Wagalatia sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 21 panaongelea habari ya kuwajua manabii. Anasema niambieni nyinyi mnaotaka kuwa sheria, mnaotaka kukua chini ya sheria. Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi, mwingine kwa muungwana. Anaposema kwa mjakazi ndio Ishmaeli, kwa muungwana ndio Isaka. Sasa anasema mmoja amepatikana kwa agano, mwingine kwa ahadi, yani mmoja amepatikana kwa ahadi, mwingine kwa agano la utumwa. Hapa akimkusudia Ishmaeli. Lakini baadaye anasema nini kilichotokea? Anasema yule aliyezaliwa kwa mwili, kwa maana Ishmaeli, alimuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, kwa maana Isaka. Ndipo anatukumbusha, anasema yasemaje maandiko? Maandiko yanasema mfukuze mjakazi pamoja na mwanawe, yaani mfukuze Hajiri pamoja na Ishmaeli, kwa maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwana wa muungwana. Yaani Hajiri hatarithi pamoja na Ishmaeli. Kwa hiyo Ishmaeli amekataliwa. Nashangaa leo kupitia kwenye uzushi Muislamu anaaminishwa maneno kama hayo. Kumbe kuanzia Biblia tu imemkataa Ishmaeli, alafu Qur'ani nayo inamkataa Ishmaeli pamoja na Muhammadi. Vitabu navyo vya wanazuoni wa Kiislamu navyo vinamkataa Muhammadi na utume wake kwamba huyu amepata, yani kabila lake ni Mkureshi. Ukisema huyu anatokana na Ibrahimu, we ni mzushi. Sasa kama Muhammadi hatokani na Ibrahimu, na wakati tunajua Ibrahimu ndiye baba wa imani, Na nyinyi Waislamu mnasema Muhammad ndiye mtume, anatokana na Ibrahimu. Maneno hayo mnayatoa wapi? Wakati vitabu vyenu hapa vyote viwili vinakataa, cha historia pamoja na Korani, vyote vinamkataa. Wewe unavitoa wapi? Na natoa changamoto hii hata kwa wanatheolojia. Nimesoma vitabu mbalimbali, ninaona baadhi ya wanatheolojia wanaandika haya. Je, hivi vitabu mnasoma? Mnafanya uchambuzi wa kina? Je, kama Ibrahimu yeye ni Mwebrania, je, baba ambaye ni Mwebrania anaweza kazaa mtoto Makonde? Kwa maana kama ni Mwebrania Ibrahimu, basi manake watoto wake wote watakaozaliwa watakuwa Waebrania. Na kama ndivyo, je, Mtume Muhammad, mtume wa Waislamu, naye ni Mwebrania? Kama sivyo, ni uzushi kwenda kumuhusisha huko. Mimi ninachojua mtume wa Waislamu na mheshimu, aendelee kubaki na ukureshi wake, aendelee kubaki na uchifu wake, kwamba yeye alikuwa chifu wa kabila la Makureshi. Lakini mkitaka kumleta kwenye habari za utume kwamba sijui alikuwa nabii na unabii wenyewe mnakwenda kuupachika pachika kwa Ibrahimu, wakati vitabu vya Kiislamu vinamkataa, unajidanganya mwenyewe. Tafuta ukweli. Na mimi hapa nakuambia ukweli. Hata nyinyi Waislamu mnasema qul haq wa kana mura, yani sema ukweli hata kama unauma. Ninajua huu ni ukweli ambao utakuuma, lakini nimekuambia ukweli kwa mujibu wa vitabu vyako. Naomba nikueleze, Muhammad mtume wa Waislamu hahusiki kwa namna yoyote na Ibrahim bin Tera aliyetajwa ndani ya Biblia, baba wa imani. Kwa hiyo kama Muislamu ulikuwa unaamini hicho, anza kubadilisha mtazamo wako kuanzia leo. Ni kwa sababu ninakupenda, ninapenda kukueleza ukweli. Ninapenda mimi kama rafiki yako, napenda kukueleza ukweli, sipendi nikudanganye. Na niko tayari mahali popote mtu ambaye atasema hiki nilichosoma hapa sio sahihi, niko tayari kusimama naye na kuweza kuthibitisha tena kwa mara ya pili. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kucomment. Comment yoyote itakayokuja kuhusiana na hii nitaijibu, maadamu nimenukuu. Na wewe utakayekuwa unatoa comment, kabla ya kutoa comment jifikiria kwanza kuhusu vitabu nilivyotoa. Maana wengine mimi nimesema nimenukuu vitabu, wengine wanaanza kunishambulia mimi binafsi as if haya ni maneno yangu. La hasha, utakuwa mchache wa elimu. Naomba kama unaona kweli umedanganywa, we tafuta kanisa, nenda tafuta kanisa lililo karibu na wewe, kajisalimishe huko. Utakuwa mtu wa Ibrahimu wa kweli, na Ibrahimu atakuwa baba yako wa kiroho wa kweli. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 26 mpaka wa 29 kinasema hivi: kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi, hapana Myunani, hapana mtu huru wala mtumwa, hapana mtu mke wala mtu mume. Maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa unapomsema Ibrahimu, lazima muhusishe na Yesu na lazima muhusishe na Wakristo. Kinyume cha hapo ni uzushi. Ndivyo maandiko yanavyosema na ndivyo Qur'ani na vitabu vya hadithi vinavyosema. Mungu akubariki unapoendelea kuyatafakari haya. Amen.